I can bring back my smile. Come and take these tears away. I need your arms to hold me now. Time is so unkind. Time is so cruel without you here beside me. Unbreak my heart. Say you love me again. Undo this hurt you caused when you walked out the door and walked out of my life. Uncry these tears. I've cried so many nights. Unbreak my heart, my heart, my heart. Take back the sad way goodbye. Bring back the joy to my life. Life is so cruel with this love. Come and take these tears away. I can't forget the days you left. Time was so unkind. Life is so cruel without you here beside me. Unbreak my heart. Say you love me again. Undo this hurt you caused when you walked out the door and walked out of my life. Uncry these tears. I've cried so many nights. Unbreak my heart. Don't leave me in all this pain. Don't leave me out in the rain. Bring back those nights when I held you beside me. Unbreak my heart. Say you love me again. Undo this hurt you caused when you walked out the door and walked out of my life. Uncry these tears. I've cried so many, many a night. Oh, unbreak my heart. Oh, baby, come back and say you love me. Unbreak my heart, sweet darling. Without you, I just can't go on. Unbreak my heart. Say that you love me. Tell me you love me. Unbreak my heart. Say that you love me. Tell me you love me. Unbreak my heart. Say that you love me. Oh, tell me you love me. Unbreak my heart. Woo! Say that you love me. Unbreak my heart.
Karibu tena kwenye BTM Behind the Mic, show inayoongoza Afrika nzima kwa kukuza vipaji mbalimbali, yani kila aina. Na leo tupo na msanii mmoja mwanadada anayesumbua, anatesa kutoka wapi?
Voi.
Kutoka Voi, anaitwa Mimic Omrey. Mimic, karibu kwenye show.
Asante sana.
Ningependa sana kushukuru wafadhili wetu Maxton Media. Maxton Media wana deal na audio and visual production. Anytime unataka kutengeneza audio yako, unataka kutengeneza video yako, Maxton iko located Buruburu, Quickmart Building, second floor, room 212. Umekaribishwa sana.
Asanteni. Mimic, karibu kwenye show.
Yes. Asante sana.
Hapa ndo nyumbani, panaitwa BTM, Behind the Mic.
Nimeona.
Sasa mimi nina swali la kwanza.
Yeah.
Ningependa kujua mziki umeanza lini?
2012. Yes.
2012 ndo umeanza mziki.
Yeah, ila nilianza kufanya mziki, not singing, but ati kuja kwa studio, but ile tu kuimba kama kawaida nikiwa mdogo, like 3 years.
Oh, by 3 years ulikuwa unaimba tayari.
Ile kwa bafu. Yeah, lazima uimbe hizo ndogo ndogo. So yeah.
Okay. Na maybe wazazi waliweza kunotice wakati huo?
Yes, wali notice, but hawangeweza niachilia nifanye mziki at that time juu ya shule and everything.
Oh, so ilikuwa kuwa vipi mpaka mwishowe wakakubali kufanya?
Hawakukubali. Actually ni kichwa ngumu yangu ndo nikatoka nikaenda studio mwenyewe, and after that ndo like wakaona kumbe like there's something, juu hata hawakulipia nini yangu ya kwanza, recording yangu ya kwanza, mimi mwenyewe ndo nilienda.
Hapo hiyo recording ya kwanza ukifanya ni hiyo 2018 unatuambia ama?
2016 ndo niliingia studio sasa vizuri.
Hapo bado ulikuwa unasoma ama ulikuwa ushamaliza?
Nilikuwa shule bado.
Bado ulikuwa uko shule.
Yeah.
Fedha wakati huo ulitoa wapi mpaka kwenda studio?
Ni ile tu producer anasikia talent and everything, anakuambia unaweza kuja urecord. Since ni ngoma yangu ya kwanza, uko like tunaweza kusaidia utoe hiyo ngoma ya kwanza, and then from there sasa utaanza kulipa vizuri.
Na ukaenda ukafanya kanda ya kwanza.
Yeah.
Hapo ilikuwa kwa wapi? Voi bado?
Yeah, Voi.
Studio inajiita vipi?
Hata nimesahau jamani. JM. Yeah, JM Studios.
JM, eh? Na producer aliyokutengenezea kanda ya kwanza?
Shanta.
Shanta.
To play on the beat.
Big up Shanta. So baada ya kutengeneza, asi baada muda wa kutengeneza kanda ya kwanza, experience ilikuwa kwa vipi ulipoingia studio?
We, mi nilikuwa sijui how things work. Me, I used to think unaenda kwa shoot, video shoot, because huwa tuoneshwi kwa TV audio, tunaoneshwa like the video. So mi nilikuwa najua mtu akienda kushoot video, unaimba hapo like ukishoot video. Hiyo ndo vile nilikuwa najua. But sasa with time nikajua like kuna process ya audio, kwenda booth, studio and everything, kusaidiwa na producer, kutengeza beat. To be honest, nilikuwa sijui kama kuna hizo stories zote. But sasa nikajua from there.
Okay. So mlipotengeneza kanda ya kwanza, what was the next move kwa music career yako after hapo?
After hapo nilikaa like 2 years without doing music juu bado nilikuwa sijajielewa. I didn't know ni genre gani nataka kufanya. Nilikuwa tu natapa kila mahali. I wanna do this hip hop, nataka kurap, nataka kufanya hivi.
So after hapo ukarekod nyimbo yako ya kwanza.
Yes.
Did you have any interviews? Uliweza enda kwenda kuipromote ama ulirecord tu kama unajisikizia mwenyewe?
Ai, hiyo times una record na unajisikizia tu mwenyewe.
Au kupata any platform ambayo ungeicheza?
Like ilichezwa kwa radio station ya around home only once, and after that sijaisikia ikichezwa anywhere. Na I don't think if hata ingechezwa anywhere, 'cause ndo ilikuwa naanza nayo na zilikuwa tu.
Okay. Ndio ilikuwa kwa nyimbo ya kwanza.
The other one ni Put Your Love, ndo nilifanya 2018. So nini Knocking nilifanya 2016, ndo nikakaa hadi 2018 nikafanya Put Your Love. But sasa video ya Put Your Love nilikuja kuidrop last year.
No.
Yeah.
Put Your Love ulifanya mwaka gani?
2018.
2018.
Yeah.
Mbona ukakaa sana kabla ya kuachilia video?
Well, sikuwa na fedha ya kufanya video yenyewe na sikuwa na team, but sahii niko na team.
Okay.
Yeah, like kuna watu at least wa vijana tulikutana Voi, tukaagree like tunaweza saidiana kama ni msanii mwenye anaona kuna talent, wanaweza msaidia at least atoke. So ndo aka come through na ndo tukafanya hiyo video.
So mmeshikana mnafanya audio na video ama inakuwa kwa vipi?
Ni video pekee.
Video peke yake.
Sasa msanii anakuja na audio yake tayari.
Nyinyi mnamtengenezea video.
Yeah, na like tuko affordable. At least msanii asiseme tu ako na maaudio mingi na hajaweza zipost on YouTube.
Kutengeneza videos.
Yeah.
Okay. So last year ndo ukamanage kuachilia video ya hiyo nyimbo.
Yeah.
Put Your Love, eh?
Put Your Love. Yeah.
Oh, hiyo ni last year.
Yeah, last year.
Ehe, baada ya Put Your Love, kuna kanda nyingine yote umetengeneza?
Kuna zingine ziko jikoni sahii, ziko mingi na yeah.
Oh, kuna vitu unafanyia kazi unatengeneza saa hizi?
Yeah.
Kwa hivyo tusubiri tusikie.
Kabisa.
Okay.
Kabisa.
Basi kabla tuendelee na story sana, tutakupa opportunity tuperformie nyimbo nyingine moja, alafu ukimaliza nirudi tuendelee kuongea kidogo.
Okay.
Si ndio?
No problem. Sawa.
Haya. DJ Groove, take it away.
Nyumbani yeye hajui. Baby wanichanganya, zingua, maliza, mimi sijiwezi. Ni makosa baby, forbidden fruit tastes sweet. Naenda, mimi sitabaki. Twajiweka shimoni, this is where we end. Yeah. 'Cause you're taboo. Oh yeah, wewe ni tabu, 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 tabu. Wewe ni tabu tupu. 'Cause you're taboo. Oh yeah, wewe ni tabu, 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 tabu. Wewe ni tabu tupu. Oh, yeah. Ooh, ooh, oh, acha, acha kunishika mkono hivo. Ninahisi mengi ila ninajua kuna kikomo, baby. Uongo si tumeamini, najaribu kumpenda niliye naye, go on and let me be. Naenda, mimi sitabaki. Twajiweka shimoni, this is where we end. Yeah. 'Cause you're taboo. Oh yeah, wewe ni tabu, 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 tabu. Wewe ni tabu tupu. 'Cause you're taboo. Oh yeah, wewe ni tabu, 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 tabu. Wewe ni tabu tupu. La la la, la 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 la. Tabu tupu. Wewe ni tabu tupu.
You are in the mix with Group GGG.
Ooh, tabu tupu. La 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 la.
Where do you get your inspiration ukiwa unatengeneza music yako?
Okay, to be honest, sinanga inspiration. What happens is, kama niko kwa mood mbaya na najisikia kuandika nyimbo, I will just write it. It's so weird, I know, bado sijapata ati a specific something something. Hata naweza kuwa I'm too happy and I'm like, ah, leo najisikia kuandika ngoma, and then iflow. Na if someone aniambie nimwandikie ngoma, huwa nashindwa. Nakosa idea kabisa.
So it's a moment.
Yeah, hutokea tu. Hata naweza kuwa kwa mat na niwe, ah, kuna ngoma imetokea, hebu like niandike mahali ama ni record kwa simu, and then nitakuja kuzichukua bit by bit, kama ni kuzikusanya kwa ngoma moja ikuwe ngoma full, then hivyo. But other than that, mi hata nilikuwa na shida kuandika ngoma since hata nikianza hiyo 2016 vizuri, nilikuwa sijui kuandika ngoma. To now at least I feel nimegrow a bit better, but still na struggle. Si easy, naweza take hata 2 months kuandika ngoma moja.
Nini unafanya different ambayo mbeleni ulikuwa ufanye yenye imekuwezesha saizi kuweza kuandika nyimbo zako?
Nimejua flow, yani nimejua ngoma zenye napenda zinaweza ni influence ni tafute words kwa akili yangu.
No.
Like kitambo nilikuwa tu naenda tu seme YouTube, unasikiza tu instrumental zote, which doesn't make sense. But sasa naweza ingia YouTube niseme I wanna do maybe ni R&B na ni stick to R&B, na alafu itanipatia ideas of what to write.
Okay.
Yeah.
Interesting. Nani kwenye game Kenya and international artist unaweza taka maybe upate nafasi ufanye naye kazi?
Kenya.
Kenya.
Wacha nijibu international maybe. International. Ningependa kumeet Rihanna.
Rihanna.
Cause nimesikiza ngoma zake sana na amechange, like ngoma zake si moja tu ati anaimba hii hii hii, na nimependa sauti yake. I love her style. She's an entrepreneur. Plus pia Beyonce. Yeah, it's common kila dem atasema Beyonce, but siangalii in the sense of yes anajua kuimba or anything. Au ni madem wenye sahii wana make hadi pesa na business. They're not just venturing in music. Na ukiwa like artist, just kufikiria tu unafaa at least tupeleke do yako place ingine, u diverse in other stuff. So I like that. I like being a boss lady, so that inspires me. Apart from that pia kuna Ella May. Yes, umeniambia mmoja, but acha nitaje wako kadhaa.
Wako kadhaa.
Na I don't get inspired by one person. I get inspired by a lot of people. Sasa through them I learn a lot. Na pick everything that I can from them. Yeah.
That's international. What about local?
Local. Kuna oh, ai, jina yake Sheneshia. Ai, hata sijui kama naipronounce vizuri. But ako kwa timu ya Sauti Sol. Kuna pia Phy, ni Fai ama ni Fei. Kuna huyo. But the most like lady like ama na pia kuna artist Machali. It's so weird, but ningependa Sauti Sol.
Sauti Sol, eh? Okay.
Hiyo team ya Sauti Sol is just amazing. Yeah.
Can you be specific? Kwa Sauti Sol nani haswa?
BN.
BN, eh? Okay.
BN.
Okay. So basi bila kupoteza wakati nitakuachia tuperformie nyimbo ya mwisho, alafu nije tumalize. Si ndio?
Okay, no problem.
DJ Groove, take it away.
Even the government agrees. He's a dangerous DJ.
You are in the mix with Groove TGT.
Chopyze I didn't mean to end this life, but no, I wasn't right. I can't even sleep and not to get it on my mind. I need to get off the side before and not behind bars. What started all as a simple altercation turned into a realistic situation. Me just thinking of the time that I'm facing makes me wanna cry. Yeah, 'cause I didn't mean to hurt him. Could have been somebody's son. And I took his heart when I pull out that gun. Rum pa pa pum, rum pa pa pum, rum pa pa pum. Man down, rum pa pa pum, rum pa pa pum, rum pa pa pum. Man down, mama, mama, mama. I just shot a man down in Central Station, in front of a big old crowd. Hi, hi. Oh, mama, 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 I just shot a man down in Central. It's a 22, I call it Becky Solo when she face right down in my show. What do you expect me to? If you take me and for a fool, I will lose my cool and reach for my firearm. I didn't mean to let him down, but it's too late to turn back now. To know I was thinking, now he's no longer living, so I'm about to live down. Yeah, 'cause I didn't mean to hurt him. Could have been somebody's son. And I took his heart when I pull out that Put the trigger, put the trigger, boom. And then, love so soon. Why they put the trigger, put the trigger, put up on you? Somebody tell me what I'm gonna do here. Ram pa pa pam, ram pa pa pam, ram pa pa pam. Mr. One gone down. Hey, let me say, ram pa pa pam, ram pa pa pam, ram pa pa pam. That's a man gone down. 'Cause now I am a criminal, criminal, criminal. Oh Lord have mercy. Now I am a criminal. Oh judge, oh judge, please give me minimal.
Unapanga nini katika mziki wako?
I have a lot. I don't want to do just regular normal music. Nataka pia mi kuja na flow yangu. Sitaki kukopi watu wengine. Nataka at least pia mi nijue if kama nimepata hii talent ya kuimba, sitaki kuja tuseme nataka kuimba tu genge. Nataka at least pia mi ni feel ni nini naweza kuja nao mpya, kama wao wenye wamekuja na gengeton. Hatungejua kama kuna kitu kaa gengeton ingekuja. So hata mi pia nataka kujua what really is my power when it comes to the music industry. So I want to do different stuff and different music and at least ita move crowd pia.
You want to find your own sound.
Yes, exactly.
Okay, that's good. So where do you see yourself in the next maybe 5, 10 years?
Nikishinda Grammy labda. Yani hata si tafadhali.
I mean, hakuna kitu impossible.
BET hivi.
Everything is possible.
Kabisa.
Okay, so ukiangalia ile kamera pale, maybe tukimalizia, just a word to upcoming artists maybe ambao at least wamerecord nyimbo kadhaa, ambaye maybe ameketi pale nyumbani anafikiria kwenda kuanza nyimbo yake ya kwanza na anakutizama, unaweza mwambia nini?
Yeah. Kama hakuna mtu anakusupport, at least show the, maybe kama ni farm na unaona juu charity starts at home. Kama ni farm, prove them that at least you're able to be supported. Juu kama farm hawakusupport, who else do you think wanaweza kusupport? Bila farm there's nothing else. Na kama farm wanakusupport, the better. Use it to an advantage, uproduce ngoma poa. Before ukimbilie kwenda studio, understand music industry. Hapa watu huchezewa sana. Just try and understand the music industry vizuri. Usijump tu kuja huku, utaibiwa pesa. Sijafika huko, but these are some of the things that imebidi nijue, ndo at least nikifika huko I be able to like manage myself. So try as much ujue at least kujiandikia ngoma, juu kama ngoma yako ni trash, haitachezwa mahali. Kama sauti yako si poa, hautachezwa mahali. Utakuwa tu unajisikiza kwa simu na unapatia mabeshte tu asikize ngoma yako. So at least kuja na professionalism fulani, ndo at least uone ukifika place. Na be social na people. Huwezi kuwa msanii na unajifungia ndani ya nyumba. Kuwa social, ongea na watu, tafuta music pays, tafuta places unaweza enda, hata simama nje ya supermarket, imba imba, hapo ndo utaanza kutoa funds. Yeah.
Okay, na maybe kwa wazazi wale ambao wanaona masomo ni kila kitu, hatukatai masomo yanafaa, lakini pia kama unaona mtoto ana talent unamsupport. Wazazi kama hao ambao hawasupport talent za watoto wao, unaweza waambia nini?
I'd at least support mtoto wako. Okay, mlead to the right way. You're a parent, umeishi miaka mob kumshinda. So ukiona hiyo way yenyewe haitampeleka place poa, try and at least tell them ama advise them it's this and this. But sahi so far talent inalipa. Talents mob zenye watu wako nazo zinalipa. But kama unaona huu mtoto hayuko serious na kenye anafanya na ni kama anacheza, like anataka tu kufanya juu ameona mabeshte zake wakifanya, then lead to the right way. Sometimes sisi hata kama watoto tunakosea. So si ati unaenda kufuata paro unajua kurap na kurap yako hata parent akisikia tu ako, yo, mtoto wangu, unachoma. So like kama paro unaona mtoto like ako na talent, real good talent, then push the talent. Huwezi jua mtu kama Diamond alikuwa anaibia mamake gold zake ndo akaenda akatoa ngoma. So unaona like saa hii pali yuko hatuwezi mcompare na hiyo time akiimba ngoma ya Mbagala. So things change. Sasa music inalipa, talent inalipa, ni drawing, ni dancing, ni any talent, ni video directing, a lot of things saa hii zinalipa.
Okay. BTM ni show kubwa zaidi Afrika nzima inayoinua vipaji tofauti tofauti vya kila aina. Na tukimalizia, kuna watu wengi sana pale nyumbani wanatizama, maybe unaweza waambia wakitaka kuona kazi zako wanaweza kukupata wapi, wakitaka kukufuatilia wanaweza kukupata kwenye platforms gani, na majina yako yako vipi?
Yeah, mi naitwa Mimic Omrey.
I used to call myself Mimic Omrey, nikaacha. But right now ni Mimic Omrey. Unaweza nipata Facebook, unaweza nipata Instagram, TikTok, hata Snapchat pia niko Snapchat. And I am working with the team back at home, wanajita Dakaberry Films. It's a like a house hivi, like wanadeal na kama ni vitu za YouTube, content creation, music videos, dance videos. Iko na like behind the scene, makeup artists, creative directors, na tuko na director wetu. So the whole team inajita Dakaberi, but tuko na hao watu wote. Na hata apart from that, you can also take them, work na wao separate. Si ati tumejifunga hapo. We're just like teen youth tuseme, tumecome together to build all this. So yeah, currently niko tu hizo, sijaingia LinkedIn bado, but I guess in the future nitakuja tu kuingia. So yeah.
Thank you very much for coming through.
Thank you.
Anytime una release project, BTM ni nyumbani, feel free, reach out. Njoo fanya mambo yako.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru.
And that marks the end of our show. This is BTM Behind the Mic, show kubwa zaidi Afrika nzima inayokuza vipaji tofauti tofauti mbalimbali, yani kila aina. Bila kusahau tunawashukuru sana Maxton Media Group kwa kuwezesha show hii siku ya leo. Nyuma ya mitambo pale tuko na Chopyze Flavour, nyuma ya cameras tuko na Bura, na nyuma ya mtambo Dex tuko na mwenyewe the one and only DJ Groove. I'm your host, Director Caliph. Until next time,